Shirika la rais. Kwanza nataka kuanza fursa hii kuongea, naanza kuongea kuhusu rais wetu.
Sauti.
Rais wetu mbele, nataka kupongeza kwa kuwa uko na kikao, na hiyo kikao ni kama hujui maana yake, kwa maana ulipokuja huku kwetu ulituahidi utatufanyia mambo ambayo inatuhusu. Mbele ukasema tutaletewe kila mtu kitu kwa mfuko. Sisi wenyewe tunashuhudia mpaka watoto wetu tunatoa pesa ndio wachukue kitu ya uhuru ya Kenya, ID. ID unalipia, badala usaidie watoto wadogo wapate dokumenti zao, wapate makazi, unaendelea kuwanyang'anya na mdogo wako hapo. Na wewe mdogo wake wa rais Riggy G, wewe mwenyewe hata ukidhulumiwa tulikupea ruhusa ukaingia kwa nyumba ya mwenyewe ukiwa huna nyumba. Ulifuata nyumba ya rais akakukubali, akakuchagua, tukakupea sisi support, ukaingia huko. Ile iko ofisi yako, fagieni na uchafu itolewe. Ingine ya rais tunataka kuongelea ni gavana wetu wa Nairobi. Mimi nafanya kazi ya cleaning Nairobi, na sisi tuko na njaa, na ile iko hata asitembee Dandora. Na Kenya anasema anatengeneza stima itoke kwa uchafu, hiyo ni yake. Hiyo uchafu itakaa hapo na president mwingine atatupea kazi na tutatengeneza hapo na tutalete kazi ingine mzuri. Asanteni.
Asante. Kuna mtu alikuwa anataka kuchallenge mwenzake.
Je, miaka 48 huyo kijana atakuwa ndiye anaanza kutafuta ama kijana anafaa kuwe saa hiyo anaanza kula maendeleo? Kwa hivyo Mr. Ruto, Gachagua na makanika wenu Raila Amolo Odinga, tafadhalini mnafaa mjiondoke kwa serikali, mwachie vijana. Kama ni vijana wachukue uongozi, watupatie mwelekeo. Hayo ndio nilikuwa nayo.
Asante, asante. Tuko na mada ambayo tuko nayo. Nani ako na jambo? Kuja. Najua mada.
Mada yenu bado sijajua. Mada ya bunge najua.